Watumishi wa umma tuzingatie kanuni za maadili ya utumishi ili kutoa huduma bora. Bidii ya kazi, uadilifu kazini.
Shukuru nyote kwa kuacha shughuli zenu mbalimbali na kujumuika nasi katika maadhimisho haya muhimu kwa taifa letu, kwani yanahimiza na kutukumbusha kuzingatia misingi ya maadili, haki za binadamu, uwajibikaji na mapambano dhidi ya rushwa, hasa kwa watumishi wa serikali ambao jukumu lao kubwa ni kutoa huduma kwa wananchi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kabla ya kukukaribisha ili uzungumze na waandishi wa habari, naomba nimkaribishe Mheshimiwa Dr. Mary M. Mwanjelwa, mbunge, naibu waziri wa nchi, Ofisi ya Rais, Management, Utumishi wa Umma na Utawala Bora, ili asalimie na kuzungumza maneno machache.
Mheshimiwa Waziri, kauli mbiu yetu ya maadhimisho haya ya Siku ya Maadili na Haki za Binadamu kwa mwaka huu inasema udhibiti wa mgongano wa maslahi, nguzo muhimu kujenga utawala bora. Na mimi kipekee kabisa napenda kuusisitizia umma wa Watanzania kupitia hadhira hii kwamba kauli mbiu hii imekuja wakati mwafaka kabisa, kwa sababu utekelezaji wa miradi mikubwa ya maendeleo katika taifa letu ni lazima kabisa tuzingatie maslahi ya umma. Maslahi ya umma kwa maana gani? Maslahi ya umma kwa maana ya uzalendo kwanza, ili tuweze kufikia malengo ambayo tumejiwekea. Tunatakiwa tujivunie nchi yetu, tunatakiwa tuzingatie uzalendo, kwa sababu uzalendo, maadili mema ndio nguzo kuu ya neno halisi tunaloliita uzalendo. Mheshimiwa Waziri, kwa maelezo hayo mafupi, ninakushukuru tena kwa kunipa nafasi pamoja na waandalizi wote. Niwatakie maadhimisho mema ya maadili, lakini kama nilivyosema, tuzingatie sana kabisa kwamba maadili mema ndiyo nguzo kuu ya uzalendo. Ninashukuru, asanteni sana.
Katika nchi yetu kuhakikisha kwamba tunakuwa na utawala bora, Watanzania wote wanahusika, wanaofanya kazi ndani ya vyombo na wale walio nje ya vyombo, kwa sababu walio ndani ya vyombo ili watekeleze majukumu yao vizuri, wanategemea kupata taarifa kutoka kwa wananchi wa kawaida kwamba hapa kuna hiki, hapa kuna hiki. Ndio maana polisi wamekupeni namba, pigeni kama jambo, piga. TAKUKURU mmepewa namba, piga, kutoa taarifa. Ifike mahala Mtanzania wa kawaida abadilike kimtazamo na kifikra kuhusu maadili, nidhamu ya kazi, rushwa na haki za binadamu, uwazi na uwajibikaji, ili utamaduni wa Mtanzania ubadilike. Kimsingi, hii ndiyo mantiki ya kuadhimisha siku hii. Ndiyo maana duniani kote suala la utawala bora linapatiwa kipaumbele, kwa kuwa bila nchi kuwa na mfumo madhubuti wa maadili kuanzia ngazi ya familia haiwezi kufanikisha vita hii. Wito wangu kwa Watanzania wenzangu wote ni kwamba tuwe waadilifu ili tuwe mfano kwa watoto wetu. Na nimefurahi sana kwamba watoto wetu hapa shule za sekondari tunazo hizi klabu za upande wa rushwa, kuna klabu za wapinga rushwa, upande wa maadili kuna klabu za maadili. Sisi katika wizara tunaamini kwamba ili tuwajenge Watanzania waadilifu wazuri, lazima mafunzo ya maadili, kupambana na rushwa, lazima mafunzo hayo wayapate tangu wakiwa vijana wadogo. Na napenda kushukuru Wizara ya Elimu, tulikaa nao tukaomba somo la rushwa liingie katika muhtasari wa mafunzo shule za msingi syllabus. Wamekubali, na leo vijana wetu wanafundishwa masuala ya Pambana na rushwa tangu wakiwa shule za msingi. Wanaendelea baadaye, kutakuwa kwenye somo la sekondari, somo linaloitwa civics, uraia. Patakuwepo pia mafunzo dhidi ya mambo ya rushwa na maadili na uwajibikaji, na baadaye ninaamini kwamba tutafanikisha mpaka chuo kikuu katika somo lile la development studies wawe wanasoma masuala haya. Lengo ni kuwa na Watanzania waelewa, wazalendo, wanaochukia rushwa, waadilifu. Lengo letu ni kubadili utamaduni ili dhana ya utawala bora iwe ndiyo maisha ya Mtanzania kila siku. Hivyo basi, hata baada ya maadhimisho haya, wanahabari mnalo jukumu la kuendelea kuwakumbusha wananchi kuhusu masuala haya mara kwa mara. Baada ya maelezo haya, sasa natangaza rasmi kwamba maadhimisho ya siku ya maadili, haki za binadamu kitaifa kwa mwaka 2018 sasa nimeyafungua rasmi, na asanteni sana sana kwa kunisikiliza.